Lakini moja category ni Outstanding Woman in Media na Meena Ally alikuwa humo ndani katika hiyo category. Meena, mambo vipi?
Poa, mzima?
Mzima, uko poa?
Niko poa.
Nakuonaga kwenye jeans, raba, sijuaga kama unapendazaga hivi na high heels nini.
Mi nina hatari. Mi nina hatari ndugu yangu, unafikiri? Naamwaga.
Pemba to the world.
Pemba to the world always.
Katika wakati umekuwa nominated uliposti kwenye Instagram ukaandika kwamba sijaichukulia poa hata kidogo. Kwa nini ulidhani kwamba watu wameona ungeichukulia poa?
No, sijaichukulia poa ni msemo wa Millard Ayo ambao anautumia, kwa hiyo amenifundisha na mimi.
Kwa na uipeleke.
Chochote unachopata usikichukulie poa. So mimi sichukuliagi poa chochote. Kwa hiyo ni kama sentensi tu. Hata ukinipa hii interview sichukulii poa. Hakuna kitu nachukulia poa. Everything is an opportunity. That's what it means. Kwa hiyo nilikuwa namaanisha tu kwamba hizi tuzo mimi kuwekwa hapa sijachukulia poa. Yaani nimeitake very serious na nimekuwa nimefurahi sana kuwa nominated. Yes. Nimewaambia marafiki zangu wa kila sehemu, jamani, nimekuwa nominated. Yaani being nominated is big news for me. Achilia mbali kushinda na kila kitu.
Kuhusu issue za kushinda naomba nisongee chochote kwa sababu tushapiga story kuhusiana na hiko. Nataka uniambie ulijifeel vipi kuona umekuwa katika category na manguli ama wakongwe ambao walikuwa kwenye media before you.
By the way, nahisi nimejichukulia poa kwa bahati mbaya, japo nasema watu sitawachukulia poa, nimejichukulia poa kwa sababu nimeshinda nikisema mimi kuwa nominated tu inatosha. Hata ukiangalia hiyo caption yangu nasema hata nisiposhinda, nahisi ile hata nisiposhinda nimeiweka mbele sana, lakini leo wakati Meena Ally anatajwa kwenye nominees, kelele nilizosikia nilikuwa disappointed kujiona kwamba mimi mwenyewe nilikuwa nasema hata nisiposhinda, nilikuwa nasema hiyo kauli wakati inside that hall there were so many people ambao wananiamini kwa zile kelele tu ambazo walikuwa wanapiga kwa jina langu, sikuwa nategemea nitasikia that much nani. Yeah.
Wewe kwenye ile tuzo ulikuwa wewe na Baby Kabaya ambao wote mlikuwa Clouds, sawa? Vipi ingetokea kwamba wewe ndio umechukua tuzo, ungemwambia nini Baby Kabaya?
Nisingemwambia chochote. Sasa yani wote ambao ni nominees ni washindi unajua, lakini yule mmoja ambaye anamaliza ni kwa sababu lazima apatikane. Lakini kama mmetajwa wanne Tanzania nzima ama watano Tanzania nzima, ina maana nyinyi ni wakali Tanzania nzima. So akipatikana mmoja, it's only natural, itabidi apatikane. Nisingemwambia chochote. By the way, baby na mimi tulikuwa tunasapotiana from day one. Tuna group la Clouds, wote tulikuwa tuna support kuona wawili, Clouds imetoa watu wawili kwenye nominations. So kusingekuwa na shida yoyote.
Ambao jinsi zimefanyika, sawa? Niambie, imekuwa ni mara yako ya ngapi kuwa nominated kwenye tuzo?
Ni mara yangu ya kwanza, which is
Kwa hiyo ungechukua pia ingekuwa ni tuzo yako ya kwanza.
ningechukua ingekuwa tuzo yangu ya kwanza. Lakini hiyo ni tuzo ya mbele za watu. Tuzo ya familia iko moja ambao familia tu wanavyonikubali washanipa tuzo. Tuzo ya washikaji, na mshikaji wangu aitwa Frida Amani kashaniambia mimi wewe umeshinda hata ikiweje. So nina tuzo nyingi nyingi tu, lakini sio hizi za recognition kwenye stage.
Kuna interview ambazo ulifanya Kenya. Yeah, ilikuwaje ukaenda kule? Walikuita ama ilikuwa uko kule ikatokea?
Yeah. Mimi nafanya kazi na channel ya vijana ya Kenya, KBC ya vijana yake inaitwa Y254, na mimi huwa na ripoti pale kila Jumatatu. So wale ni watu ambao nazungumza nao sana, na tulikuwa kwenye mazungumzo akaniambia niende kule, tukazungumza kwamba niende kule kwa ajili ya kujifunza vitu vili vitatu. So nikaenda kule nikajaribu kujifunza kutoka channel tofauti tofauti, Y254, KBC wenyewe, nilikwenda K24, nilikwenda Churchill, nilikwenda show nyingi nyingi tu kujifunza, kujiongeza tu nilichonacho kichwani. Ya.
Wewe ambaye upo mjengoni Clouds una experience ya kutosha. Sisi ambao tuko mtaani huwa tuna believe ya kwamba Amplifier ni kipindi cha moto sana. Yaani ukimwona mtu yuko kwenye Amplifier ujue wa moto. Niambie, ilikuwa ngumu kiasi gani kuingia kwenye Amplifier?
Haikuwa ngumu, haikuwa ngumu. Unajua kwenye maisha kuna vitu vichache unatakiwa kufanya, na ukishafanya kila kitu unatoboa. Na watu ndo hawajui siri ya mchezo ni hiyo. Yaani hutaki kuhangaika sana, unatakiwa kujitengeneza. Mara nyingi tunahangaika kutengeneza vya nje badala ya kujitengeneza wenyewe. So if you wanna be the best musician, you make yourself to be one. Jifanye wewe mwanamuziki mzuri mpaka ukisimama kwenye kioo unaamini kabisa mimi ni mwanamuziki mzuri. That's what I did. Nilijitengeneza mpaka nikaa nikikaa mwenyewe naamini kwamba mimi ni presenter mkali sana. Umeona? Na ukishaamini hivyo, ukishakuwa na uwezo, ukishakuwa na confidence, ukishakuwa na talanta, una shida gani? Utapenya kila sehemu. Hakuna sehemu utapenya. So it wasn't Okay, fitting in was hard, lakini kuingia mi si iti ngumu kwa sababu nilikuwa nishajitengeneza kwamba show kama Amplify inaweza ikanichukua. Nilikuwa nishajitengeneza kwamba show nyingine kubwa kubwa zinaweza kunichukua. So nilikuwa kwenye hiyo rada. Cha muhimu kwa maisha ni kujitengeneza, kujiweka kwenye rada. Baada hapo hata MTV wakikuchukua ulistahili.
Okay. Mimi naomba nikwambie kitu kwa kumalizia, wewe ndo malkia yangu wa nguvu.
Au sio? Kwa hiyo ile tuzo kwako wewe, mimi ndio nimeshinda leo.
Achana ile tuzo kwenye kampeni nzima, malkia wa nguvu. Sikia mtu wa malkia yake wa nguvu. Ulikuwa na Chidi Benz, akaja na malkia yake wa nguvu. Mimi wa kwangu ni wewe.
Asante. Mimi nakukubali kwa sababu umeniuliza maswali ya maana sana.
Asante sana. Shukrani sana kwa time yako.
Asante sana.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.